Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ameingia kwenye headline kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii kibongobongo baada ya kuchapisha chapisho kwenye mtandao wake wa Twitter na kulishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kama Hamisi_Kigwangalla, chapisho ambalo linaonekana kuweza kuamsha pengine ile hali ya mwenendo wa ufuatiliaji zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya tukio la manager msanii wa muziki wa Bongo Flava ambao lilionekana kuwashangaza watu wengi zaidi kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, Bwana Sallam SK kukataa mkono wa salama wa Harmonize, ambaye alikuwa anaonekana kwenye video clip akienda kuweza kumpa salamu baada ya wao kuweza kukutana msibani pale mkoani Morogoro. Dr. Hamisi Kigwangalla kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, na hii post imekuwa shared pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, amekuja na chapisho ambalo linazungumza kuhusiana na nguvu ya kuweza kusamehe, kwa namna gani inaweza ikawa inaongea zaidi katika maisha ya kawaida. Posti ambayo wadau wengi zaidi wanaonekana kuioanisha pengine na hali ambayo inaendelea kuzungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ikimzungumzia Sallam SK ambaye watu wanamzungumza kwa mtazamo ambao wao wanaamini kwamba alifanya kosa kubwa sana kushindwa kupokea mkono wa Konde Boy kwa maana ya Harmonize katika mazingira yale ambayo yalikuwa yanafanyika pale msibani katika eneo zaidi ya moja ama nyingine, kwa sababu wanasema watu mtu anapokuwa msibani siku zote wanasema matatizo huwa yana simama katika eneo la kuweza kuwaunganisha watu na watu wakawa wamekaa katika eneo zuri zaidi na kusahau pengine zile tofauti zao ambazo wao walikuwa nazo katika maisha ya kawaida. Kwa ambaye unaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel, na wanasema siku zote linapokuja swala la matatizo, tofauti zetu huwaga zinakaa pembeni na wote tunaungana kwenye jambo moja tu lililowapelekea pale. So hii imekuwa tofauti zaidi kwa manager Sallam SK pamoja na Harmonize, ambaye Harmonize alikuwa anaonekana kwenda kumshika mkono alafu then Sallam SK akazingua kuweza kutoa mkono. Sasa Dr. Hamisi Kigwangalla amechapisha kwenye ukurasa wake wa Twitter, anasema maisha _101, kuna nguvu na baraka kubwa sana kwenye kusamehe na kuondoa kinyongo moyoni mwako. Samehe hata kama umeumizwa kiasi gani. Samehe sio kwa sababu umeombwa msamaha, la hasha. Samehe kwa sababu ni neema na sadaka kwako. Samehe sababu utajipa amani ya moyo. Aka hashtag nje ya box, aka hashtag HK, kwa maana akiwa na maana ya Hamisi Kigwangalla, kama ambavyo mara kadhaa yeye mwenyewe amekuwa anajaribu kuishare hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii. Sasa mwanajema wanasema hili ni neno kuntu zaidi kutokea kwa Dr. Kigwangalla katika mazingira elekezi zaidi ambayo yanazungumzwa sasa hivi kuanisha tukio la Sallam SK pamoja na Harmonize, Salam kukataa kuchukua mkono wa Harmonize katika msiba wa mke wa Babu Tale ambaye amehifadhiwa tayari pale mkoani Morogoro katika nyumba yake ya milele, na kilichobaki sasa hivi ni kuendelea kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika namna nzuri zaidi na zaidi. Waswahili wanasema unaposamehe unakuwa umejitoa kwenye utumwa wa nafsi na umejitakasa mbele ya Allah. Kusamehe yule hawezi, sometimes watu wengine wanasema, kwa sababu kusamehe kuwa kumetengenezwa mazingira katika namna moja ama nyingine. Dunia hii tunaweza tukaondoka, matukio mengine yote yakawa yanabakia, si ndio? So mashabiki wengi na wadau wengi wa mitandao ya kijamii wameonekana kutofurahishwa na tukio la Sallam SK kukataa mkono wa Harmonize, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kwenye ile dhana ya matatizo always huwa yanatumika kwa ajili ya kuweza kuwaunganisha watu. Sasa iweje leo hii Sallam SK akatae huo mkono? So watu wanasema ni kama tamko la serikali hivi kupitia kwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, ambalo wengi wameliwanisha, na kwenye comment section naona pia kuna baadhi ya mastaa ambao wameonekana kuunga mkono pia kile ambacho amekizungumza Dr. Kigwangalla akiwa ni manager wa msanii wa Harmonize wa kuitwa Jembe ni Jembe na CEO wa Jembe Media Limited inayoimiliki kituo cha radio cha Jembe FM kilichopo pale jijini Mwanza, ambaye ameandika kwa kusema amin mwanajema, akaweka emoji ya kushukuru na akasema neno kuntu sana hilo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Dr. Kigwangalla kwenye comment section. Msanii mwingine mkubwa ambaye ameweza kuungana na sehemu ya posti ambayo Dr. Kigwangalla ameichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Official Shilole. Shilole ameandika kabisa kaka yangu, akiwa anamaanisha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao huenda wakawa hawajafurahishwa zaidi na tukio ambalo linaonekana kuweza kupewa value ama thamani kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni, likimhusisha Sallam SK kukataa mkono wa Harmonize msibani pale mkoani Morogoro katika mchakato wa kuweza kumhifadhi marehemu mke wa Babu Tale ambaye ni manager mwenzake wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz.
Shetta pia ambaye anatumia as official Shetta na yuko verified kwenye Instagram account amedondoka kwenye comment section kwenye Instagram ya Dr. Kigwangalla na akasema nje ya box dash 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 emoji 100 100%, akaweka emoji ya nondo, kila kitu kiko barida, akiwa ni sehemu ya watu ambao wanaonekana kuweza kushadidia sehemu ya kile ambacho watu wanakizungumza katika eneo hilo. So watu wengi zaidi kwenye Instagram wanasema wengine wanaendeleza beef hadi misibani, mbaya zaidi ni wanaume. Je, watoto wa kike wanapaswa kuweza kufanya nini? So samehe, hakuna jua aijuae kesho yake, so inabidi tuweze kusamehe ili maisha mengine yaweze kuendelea. Licha kuwa Waingereza wanasema it is easy to forgive but it is forget it is so hard. Yani ni rahisi zaidi kusamehe lakini kusahau inakuwa ni ngumu sana. Kumekuwepo na matukio kadhaa ambayo yanazungumzwa yakioanisha pengine sababu ambayo imesababisha Sallam SK aweze kukataa mkono wa Harmonize katika mazingira ambayo yameweza kuzungumzwa. Watu wanasema wasio na moyo wa kusamehe huishi muda mfupi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu, kusahau. Hakuna kosa jipya katika hili dunia, so tunapaswa kuweza kusamehe tu ili maisha mengine yaweze kuendelea katika namna moja ama nyingine. So hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambazo zinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na taarifa hii imechagizwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, ikiwa takriban kama siku moja imepita tangu taarifa ile itoke ambayo inamhusisha Sallam SK pale kukataa mkono wa Harmonize pale mkoani Morogoro, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Watu wengine wameenda mbali zaidi na kumpa kama alert, yani kumpa taarifa elekezi Mheshimiwa Waziri kwamba huu ujumbe ambao ameutoa sasa hivi kwenye Instagram na kuoanisha na hali ilivyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha tukio la Harmonize, ni kama wengine wanatabiri huenda ikamletea shida hivi Mheshimiwa Kigwangalla kwa wale watu ambao wanatajwa kuwa ni watu wake wa karibu, kwa maana ya Team WCB, kwenye mazingira ambayo mara kadhaa yamekuwa yanazungumzwa. Sio mara ya kwanza kumuona Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii akihang kwa namna moja ama nyingine na watu kutokea WCB. Watu wanafanya kama ni kusubiri hivi kuona pengine nini ambacho huenda ikawa kinatokea kwa Shimba Ngosha, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, katika sehemu ya kila ambacho amekichapisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumekuwepo na maneno ambayo yanazungumzwa yakiwa yanaakisi uhalisia kwamba ndio sababu kuu ya Sallam SK kukataa mkono wa Harmonize katika eneo ambalo linaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo, kwamba wanaendelea kufuatilia kwa sasa ikitajwa kwenye eneo hilo. Juma Lokole kwenye Instagram anasema watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja ambacho kinaendelea ndani ya eneo la watu wa WCB, yani tukio la kwa nini mshikaji wetu wa kuitwa Sallam SK ameukataa mkono wa Harmonize katika mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Though miongoni mwa jambo ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa ni kwamba walishawahi kukutana mara kadhaa kati ya manager wa WCB ambaye anamsimamia Diamond Platnumz Sallam SK na Harmonize maeneo tofauti tofauti, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo Juma Lokole ameichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba Harmonize alikuwa anaonekana kama kumkunjia hivi mshikaji wa kuitwa Sallam SK na kushindwa kuweza kupokea salamu zake, na mara kadhaa jamaa alikuwa anaonekana kama kumkwepa hivi Sallam SK kwenye kipindi ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kwamba wanaendelea kuitizama right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sasa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inasababisha katika eneo hilo. That's how wanasema kwamba jamaa aliamua kufikia mazingira ya kuweza kukataa mkono kwa sababu Harmonize alikuwa anahitaji public sympathize katika mazingira ambayo alikuwa anazungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kwa ambaye unaendelea kuitizama right now kupitia kwenye YouTube. Kuna watu wengine ambao wanaona Sallam amefanya poa kwa maana ifuatayo: Harmonize amekutana na Sallam SK au Wasafi kwa maana nyingine zaidi maeneo tofauti tofauti, especially club, lakini Harmonize amekuwa akiwakwepa kukiwa na watu wachache, anaweza sema, lakini kuna watu wengi zaidi, kamera kibao, so anataka ampe mkono ili weje aonekane kwenye media. Sallam SK akaonesha msimamo wake tu katika eneo hilo, so watu wengine wanatoa maoni hayo na kuona kwamba hiyo ni sahihi kwenye kile ambacho kinaonekana, na watu wengine wanasema ningekuwa mimi kama Sallam SK ningeweza kwenda extra mile zaidi ya kufanya sehemu ya kile ambacho alikuwa amekifanya. So watu wengine wanasema raha sana kile ambacho amekifanya Sallam SK. Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake, kwa sababu wengine wanasema mambo ya kusubiri si masuala ya kuchekeana kichina, sio mazuri. Kwa kama mtu anakuzingua mkiwa kwenye kiza, mnapofika hata mbele ya hadhara, maana yake wewe endelea kusimamia kwenye msimamo wako ambao wewe unauzungumzia. So watu wa WCB wanamtaja Sallam kama ni jembe wa jembe katika mazingira ambayo yameweza kutokea kwenye sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kukataa mkono wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kuitwa Harmonize katika mazingira ambayo unayazungumza. Unahisi hiki ambacho amekifanya Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kuchapisha ujumbe ambao unaelekeza kuweza kuakisi mazingira ambayo yanazungumzia utofauti uliopo kati ya Harmonize pamoja na Sallam SK kuhusiana na tukio la kukataa mkono pale msibani mkoani Morogoro, unaweza ukaleta shida ama ukaleta mtafaruku kwa kiwango gani zaidi kwake yeye pamoja na wafuatiliaji wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava? Mna kipi cha kuzungumza na kushauri? Drop a comment yako, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.